Amani imetoweka, wapi sisi tuendako?
Ni katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii ambapo wazazi na walezi Manispaa ya Mtwara Mikindani wamehimizwa kuhakikisha ulinzi na usalama kwa watoto pamoja na watu wenye ulemavu ili kuwalinda dhidi ya matukio ya ukatili wa kijinsia yanayoendelea kuripotiwa katika jamii. Hayo yameelezwa leo Agosti 22, 2025 katika kilele cha maadhimisho hayo ambapo Halmashauri ya Manispaa ya Mtwara Mikindani wamefanya maadhimisho hayo katika viwanja vya Shule ya Msingi Naliendele katika kata ya Naliendele kwa kutoa elimu kwa wanafunzi na wazazi pamoja na kushiriki michezo mbalimbali. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field. Akizungumza afisa ustawi wa jamii Manispaa ya Mtwara Mikindani Bi Felista Kyando amesema kumekuwa na ongezeko la matukio mbalimbali ya ukatili yakiendelea kuripotiwa. Hivyo maadhimisho hayo ni sehemu ya kuikumbusha jamii juu ya umuhimu wa kuwalinda watoto na kuhakikisha wanapata malezi bora.
Mimi naitwa Felista Kyando, ni afisa ustawi wa jamii katika Manispaa ya Mtwara Mikindani. Leo tupo hapa Naliendele ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha wiki ya ustawi wa jamii. Tulianza kuadhimisha maadhimisho haya siku ya tarehe 14. Tumetekeleza shughuli mbalimbali. Kwa mfano, tumepita katika stendi ya mabasi ya Mkanaledi kutoa elimu kuhusiana na masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu, utumikishaji wa watoto na athari za matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia tulipita katika vituo vya kutolea huduma za afya, lakini pia elimu ilitolewa kuhusiana na kauli mbiu ya mwaka huu. Kwa upekee wake, kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili. Kwa hiyo tulijengea uelewa jamii kuhusiana na masuala ya msaada wa kisaikolojia na afya ya akili. Na leo tunahitimisha katika kata Naliendele kwa kufanya kilele cha maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii ngazi ya halmashauri. Malengo ya kuadhimisha wiki hii ya ustawi wa jamii, kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na huduma za ustawi wa jamii, lakini pia kuimarisha mahusiano na wadau wa huduma za ustawi wa jamii na kuweka mikakati mbalimbali ya kuweza kuboresha huduma za ustawi wa jamii, lakini pia kuchochea matumizi ya kanuni, sheria na miongozo mbalimbali zinazosimamia huduma za ustawi wa jamii, lakini pia wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika kutoa huduma za ustawi wa jamii, ikiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali, waandishi wa habari, vituo vya kulelea watoto mchana, wamiliki.
Mbona kama darasa la tano wamezidi? La tano
Kwa leo tunahitimisha kwa ngazi ya halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani kwa kufanya bonanza la michezo katika shule ya msingi Naliendele.
tunavuta raundi ya mwisho kumtafuta mshindi. Legeza kamba.
Kwa hiyo tupo katika kata ya Naliendele ambapo tuna michezo mbalimbali tutaifanya watoto na watu wazima, lakini pia itaambatana na utoaji elimu.
Moja pungue darasa la tano.
Tumechagua Naliendele kwa sababu kwa miaka ya karibuni kuanzia mwaka jana na mwaka huu kidogo kumekuwa na ongezeko la vitendo vya ukatili wa kingono kwa watoto, matukio kadhaa yaliripotiwa, lakini pia mwitikio wa ushirikiano wa jamii kwenye kushughulikia kesi hizo umekuwa ni changamoto.
Darasa la tano mlegeza kamba. Legeza kamba, siweze kuvuta kamba nyingi. 1, 2, 3, vuta.
Kwa hiyo tukaona ni nafasi muhimu, ni nafasi pekee ya kuja kutoa elimu kwa jamii ya Naliendele. Wito kwa wazazi ni kuimarisha malezi, kwa sababu baadhi ya sababu ambazo zinapelekea watoto kufanyiwa ukatili ni wazazi kutokuwa makini katika malezi ya watoto wao, kwa maana ya kuwafuatilia, lakini pia kuimarisha mahusiano kwenye familia ili wasiweze kuachana na kuwalea watoto kwa pamoja. Lakini pia wanaposhuhudia au kuona ikitokea mtoto amefanyiwa ukatili, tunatoa wito kwa jamii, lakini pia ni takwa la kisheria kwamba wanatakiwa kutoa taarifa katika mamlaka mbalimbali ili kuweza kumsaidia mtoto huyo.
Naitwa Samuel Kefa Mhinga, ni afisa mtendaji wa kata ya Naliendele. Kwa ugeni huu niliopata leo, kwanza nimeufurahi ugeni wenyewe.
Tunaomba tuandalie kamba.
Imetuletea chachu sana
Kuna mchezo wa kuvutana kamba, kuvutana kwa kamba kati ya darasa la tano na la nne.
kwenye kutimiza majukumu yetu, ambapo majukumu yetu kwa mbele yatakuwa ni mepesi, kwa sababu mada zote zilizoongelewa hapa
Nataka tuone darasa gani lina nguvu la kuweza kushinda darasa lingine.
zimefika vizuri kwa jamii, hasa walipoongelea kuhusu
Tafadhali naomba kamba tafadhali. Ambaye hujachaguliwa nenda kakae chini ya mti pale kwa ajili ya kivuli.
kuwahimiza wazazi wawalee watoto wao vizuri na kuwalea, kuwatunza watoto wasitumie vilevi au wasitumie madawa ya kulevya.
Tunaomba kamba tafadhali.
Na kwa Naliendele hapa hiyo shida ipo.
Hapa hatutaki kuona watoto, mkakae kule.
Kwa majina anaitwa Swalehe Yasini Mlindwa, ni afisa ustawi wa jamii msaidizi Katika kata hii hapa ya Naliendele. Maadhimisho haya ya wiki ya ustawi wa jamii yamefanyika katika kata hii ya Naliendele, na wito wangu kwa wanajamii hasa hususan wazazi ni kutoa ushirikiano wa kutosha kwa maafisa ustawi wa jamii katika kata hii. Hadi cha msingi na kikubwa zaidi ni wao kuripoti matukio yanayofanyika ya kikatili. Wanaokimbilia ustawi wa jamii wengi huwa ni wanawake. Kwa hiyo ninachotaka kuambia tu wanaume ni kwamba haki haichagui mwanaume au mwanamke, wote, wote wana haki.
Kwa majina naitwa Manyara Junior, ni afisa mawasiliano wa Sports Development Aid. Sisi kama shirika kwanza tumefurahi kupata mwaliko kushiriki katika tukio hili la kipekee kabisa. Lakini sisi kama shirika tunawahamasisha jamii na watu kwa ujumla kushirikiana kwa pamoja kuzingatia sheria na kanuni za haki za binadamu, hususan ya malezi kwa watoto, lakini pia kwa uangalizi kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo uangalizi na upendo kwa Watanzania, kwa Mtanzania mwenzake ama kwa Mtanzania kwa malezi kwa watoto waliokuwa bora, basi ni njia sahihi ya kutengeneza kizazi kilicho imara na kizazi kilicho salama. Kwa hiyo sisi kama shirika tunaunga mkono kwa asilimia kubwa katika swala zima la kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki zao za msingi, lakini pia walemavu tunashirikiana nao vyema kama binadamu wenzetu.
Kwa majina naitwa Mahmud Hussein Makumbuli, ni mkazi wa hapa Naliendele vile vile. Kwa kweli wametuelekeza mambo mengi sana ambayo ya kufuatilia sisi wazazi. Tumeshaambiwa kwamba watoto lazima tuwalee vizuri, na pili ni kwamba kuna mambo mengine ambayo yanaweza jitokeza sana sana sisi wazazi ambao ndo tunachangia sana kuhusu masuala ya ulinzi wa mtoto. Kwa sababu kwanza sisi wazazi wengi wanapenda sana kuwatukana watoto, na sisi tunazuia watoto wasiwatukane, kwa sababu ukiwatukana ina maana kwamba unamfundisha tabia nyingine tena.
Maadhimisho hayo ambayo kitaifa yatafanyika kuanzia Agosti 25 mwaka huu jijini Dar es Salaam yamebeba kauli mbiu isemayo pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.